Wimbo wa Nandy aliyomshirikisha msanii Harmonize tayari wameshaweza kutoa audio ambayo kwa sasa hivi ipo katika mtandao wa YouTube, lakini pia lyrics ambayo wameweza kufanya video na msanii Harmonize na yenyewe pia imekwisha kutoka. Lakini kubwa zaidi katika moja kati ya video ambazo walikuwa wanazifanya Harmonize pamoja na mwanadada Nandy ili kuweza kuandaa lyrics ambayo itafanyika kwenye wimbo huo, katika moja ya video ambazo waliweza kuzifanya, basi msanii Harmonize aliweza kumshika mwanadada Nandy kiuno, lakini baadaye waliweza kukumbatiana kwa upendo na baadaye makisi mengi sana ambayo waliweza kupigana, na hiyo yote ni kutokana na kunogesha video hiyo au kuweza kuwafurahisha mashabiki ambao wanausapoti mziki mzima wa mwanadada Nandy. Lakini Billnass ambaye ndo mume wa Nandy aliweza kukasirishwa sana na kitendo hicho ambacho Harmonize pamoja na Nandy wameweza kukifanya mbele ya macho yake, kwa sababu Billnass alikuwepo location mwanzo mwisho ambapo walikuwa wakirekodi video hiyo. Sasa hiyo video alipokuwa wakirekodi, baada ya tukio hilo kuweza kufanyika, Billnass aliweza kukasirika sana, lakini pia alikuwa na wivu mzito juu ya mke wake, kwa sababu wengi tunajua Billnass anampenda sana mwanadada Nandy, na hivyo basi hatamani sana au hapendi kuibiwa. Lakini swala hilo limeweza kuibua maswali mengi sana kwa mashabiki wa mziki, lakini pia limeweza kumshangaa sana Billnass kwa kile kitendo, kwa sababu tunamjua Nandy ni mtu ambaye anampenda sana mume wake, lakini pia hajawahi kuchepuka wala kumchiti, na inakuwaje sasa aweze kukasirishwa na kile kitendo ambacho wameweza kufanya? Ilikuwa ni moja kati ya kazi na sio kama waliweza kufanya kwa siri, na hivyo basi Billnass ameweza kuwashangaza watu wengi ikiwemo mavideographer ambao walikuwepo katika location, kwa sababu aliamua kuondoka na kwenda kujitenga, kukaa mbali kabisa ambapo video hiyo ilikuwa ikirekodiwa. Na Billnass alionyesha wivu wake wazi, alionekana kununa, lakini pia alimuita mke wake Nandy pembeni na kuweza kumwambia kuwa hajapenda kitendo kile kuweza kufanyika mbele ya macho yake. Yani Harmonize alimshikilia vizuri kiuno, lakini baadaye akamkisi na kumkumbatia vizuri. Sasa Billnass akajawa na wivu mzito, kwa sababu tunajua Harmonize kwa sasa hivi ni mtu ambaye yuko single, hana mahusiano ya aina yoyote, na hivyo basi Billnass akatokea kupata wivu, lakini pia akapata pressure kidogo, kwa sababu anaamini Harmonize ni mtu ambaye hawezi kuacha swala likapita hivi hivi, yani ni mtu ambaye anaharibu haribu sana kwa wadada, na hivyo basi Billnass na ndiyo maana akapata wasiwasi mkubwa. Lakini baadaye Nandy aliweza kuongea na mume wake na masuala yote yakaweza kuisha. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kusubscribe.